Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika moja ya nukuu zake maarufu anatuambia lipo kundi la watu walio hatari sana katika maisha haya tunayoishi, na kundi hilo ni kundi la watu wanaodhani kwamba wao wanajua kila kitu na hawana nafasi ya kujifunza. Kumekuwa na wimbi la wanasiasa kwenye nchi hii wanaodhani wao ndio kamusi ya Watanzania. Wakiamka leo wanasema hili, wakija kesho wanasema lile, walichokisema juzi hawakikumbuki, walichokisema jana hawakikumbuki. Wao kazi yao ni kutengeneza taharuki tu. Kazi ya kuambia inatosha ni kazi ya umoja wa vijana wa CCM. Juzi wameibuka na jingine, wakati tunasubiri yale maazimio yao ya kamati kuu walioyatoa Disemba 10, yalikuwa maazimio 11. Wakafanya press conference, wakawaambia Watanzania baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa tunaenda kushughulika na mambo 11. Hawajafanya hata hili. Juzi wameibuka tena wanasema no reform no election.
Tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, tuna maana gani? Tuna maana kwamba kusipokuwa na mabadiliko yanayohitajika ya mfumo wa uchaguzi, tutafanya kila tunaloweza kwa nguvu tulizo nazo kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu haufanyiki mwaka huu.
Nani kakwambia? Yaani ninyi mnadhani kwamba msipotaka kuingia kwenye uchaguzi nchi isifanye uchaguzi kwa sababu tu ninyi hamtaki. Hii haiwezekani. Hii haiwezekani. Na mimi mheshimiwa mgeni rasmi nikuombe kwa unyenyekevu mkubwa. Ninyi mnaingia kwenye vikao anavyoviongoza mwenyekiti wa chama chetu. Tupelekee salamu sisi vijana wa kanda ya Ziwa kwa Mheshimiwa Rais kwamba asiwasikilize hawa watu, asiogopeshwe. Mheshimiwa Rais kazi aliyoifanya ni kubwa, kazi aliyoifanya imetukuka. Ndio maana sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa tukasema hatuhitaji kuchelewa, mapema mgombea wetu huyo hapo. Mwambie mama akae atulie, achane na porojo, achane na ngonyera, achane na vitisho na maneno ya uongo ya watu walioshindwa siasa.